Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I'm just reading this comment from my fan. This is one way I interact with my fans. So this is one of my fans anasema kuna mnyanya huku alidunga demu anaitwa Sara kisu akakufa, kijana yake akaenda kumtupa desert. Sasa spirit ya huyo Sara inamsumbua kila kadama akiingia kwake anashika kisu, anataka kumdunga. By the way, I watched that video. There is a lady alikemboi akasema huyu mama, I think some have watched it. Hata huyu mwenye ameandika ni kama amewatch hiyo video ya huyo msichana alikuwa anajieleza mbona alikemboi, because watu wanakemboi for different reasons. But yeye alisema alikemboi kwa sababu huyo mnyanya mwenye alikuwa anamfanyia kazi alifunguka roho akamwambia Sara alikuwa anasumbua, akamuua kijana wake akampeleka akaenda akamtupa desert. So huyo msichana akaanza kuogopa, akaanza kuogopa. Sasa kila wakati akiwa jikoni, ule mama anakuja na kisu nyuma yake. Na ule mama alimwambia yeye ndiye alimdunga kisu kijana yake akaenda akamtupa. Sasa huyu msichana akaanza kukua na uoga, lakini wakati alipata chance alingoja na ati hao watu sio watu wa kufungua geti rahisi, lakini hiyo siku ati walienda kulala, walilala late. Na yeye alikuwa amejipanga tu apate chance. Vile huyo mnyanya alimwambia hivyo ati alidunga Sara kisu, akatafuta njia ya kutoroka. But sasa hao watu ni watu wenye walikuwa wanapenda kufunga gate, but sasa hiyo siku hajui ni Mungu wake alimsaidia aje. Unajua wao wanakaanga mpaka wanalala late. Wanaweza kaa wakuje kulala saa 10 asubuhi. So ile na yeye pia anajipanga tu, mimi nitachomoka hapa, siwezi kaa hapa. Roho ikamkataa kabisa. Roho ikamkataa kabisa. By the way, I'm going to tag her video. I'm going to tag her video at least msikize vile anajieleza. So akangoja vile wameingia hivi, akaenda kunini, akapata geti haiko imefungwa hiyo siku. Na alikuwa ameongea na rafiki yake amtumie taxi. So alitumiwa gari na hivyo ndio alichomoka kutoka kwa hiyo nyumba. Apart from this comment also nimeona the same video where I did ya ni hii story yenye tunaongelelea ya Millicent. Kuna mwingine amesema ameona passport kwa nyumba, passport saba za Ethiopian, Kenyan, Bangladesh, na yeye sasa anaogopa juu afanye nini. Nimeona watu wanamadvise timua, maybe hao watu waliuawa ama walitoroka ama kuna kitu inaendelea kwa hiyo nyumba. So kuna watu wengine huwa wanauawa hivyo. So ule mama alisema tu mimi Sara alikuwa stubborn ndio maana nikamdunga, lakini we siwezi kukudunga, we ni mzuri. Akiambia msichana hivyo, lakini msichana akienda kunini, ati anaosha vyombo ako naye jikoni, ashapata huyo mama kuna kisu nyuma yake. So akaogopa. So by the way, hiyo spirit ya Sara inamsumbua na mpaka anatamuka ati nilimuua kijana yangu akaenda akamtupa kwa desert. Kuna watu wanauawa hivyo. That is one way people die, na hakuna mtu atakuambia. Kuna watu wengine, kuna watu wamepoteza watu wao, mtu ajui kama alikufa ama ako hai. But kitu naweza ambia watu ni kitu kimoja. As much as watu wanajificha kufanya kazi Gulf, like mimi mwenyewe pia nilikuwa nimejificha, ni vizuri you share the details. Ni za muhimu sana because zitakusaidia wewe na zitasaidia familia yako, so that ukipatwa na shida kama familia yako inatafuta msaada, wanapata wanajua at least wako na contract form yako, kwa sababu ukiwa na shida hata uende kwa embassy wanasema, "Do you have a contract copy?" Haya, ukikuja, "Do you have a passport number?" People should be sharing their details. Kama if you are away from home, umeenda kufanya kazi Gulf, hakikisha you share your details for your safety, so that in case of anything mtu anaweza sema ai, alishatupea namba ya bosi wake ndio hii, anapiga bosi wako anajua tu kumbe huyu mtu akona watu. Unajua most of the bosses huwa wananyanyasa watu because wanajua ni mimi tu najua niko na huyu msichana, passport yake ni mpya, mimi ndio nilimchukulia, so hakuna mtu anajua, hawajui kama tunaweza funguka akili tukashare details. So wewe funguka akili, share details zako na mtu mwenye unamtrust. Sio lazima kuwe like mom, you can share with your family, because mimi huwa na chukua tu mtu akiniitisha msaada namwambia, "Do you have your passport number? Do you have copy of contract?" Unapata mtu hana, anaanza kuhangaika, anasema mimi sikushare, walininyang'anya wakati nilifika. So kabla hujafika pale, mko na first stop iko Dubai ama iko Qatar, chukua hiyo nini yako, hata kama uelewi iko wapi, chukua, piga picha kwa hiyo contract yako. Hata kama hauna simu mzuri, omba jirani simu, Peana namba ya mtu mwenye anaweza mtumia, mwenye kuna WhatsApp. Niko sure kila mtu akona rafiki mmoja. Unaweza kuwa huna WhatsApp lakini kuna rafiki yako akona WhatsApp. Watume hizo details pale. Usiogope kupeana details. Maybe unasema, oh, mimi watu wakijua nimeenda majuu wataniroga, so siwezi peana details zangu. Details zako zitakusaidia. Hakuna mtu anakuroga. Ni uwekewe details ukuje kusaidika in case of anything. I just want people waanze kujielewa, mtu aanze kujipenda, ajue tu hapana, mimi ninapitia shida kama hii, I'm not going to keep quiet, wacha ni share details zangu, naweza kusaidika. Peana hata mtu mwenye unamtrust so that in case of anything, hata watu wako wanajua rafiki yako ni Lucky Mum, wanaweza uliza, "Lucky Mum, ulikuwa unaongea na ABCD, alikupatianga details zake?" Inakuwa rahisi. At least introduce your friends to your families. Waambie tu kuna msichana ni rafiki yangu, mkinikosa kwa simu anaweza kunipigia. Maybe uko na laini ya Saudi Arabia na una credit, lakini huyu rafiki yako ako nayo. Peana hata namba ya rafiki yako. So in case of anything, kama kunahitaji msaada, rafiki yako anaweza kuokolea, because I've seen great amazing friends wenye huwa wanasaidiana hapa. So tukue kimoja, watu wakue kimoja. Ukiona kuna danger somewhere, umesense danger, seek for help, seek for help. Hiyo ndio naweza kukuambia utapata msaada. So tusijikufie na mashida zetu, watu waanze kuongea. So kuna watu wanauawa, kuna wengine wanakufa wakigonjeka, but finally hakuna mtu anarudingi nyumbani. Most of the people wenye wanarudi nyumbani, hakuna mtu anarudingi na viungo vya mwili, huwa zinafanyiwa biashara za kutosha. Tuombe Mungu, tuzidi kuombeana mema, watu wafanye kazi iliwapeleka, warudi wakiwa wazima. Hayo ndio maombi ya kila mtu, because nobody deserves to suffer, everybody deserves better, and our aim is to make this world a better place for everyone. So it's better tupeane mafundisho kabla hiyo shida haijatokezea. Thank you.